Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au ujumbe wetu wa leo utazungumza kuhusu huquq ziyarati almaridh, haki za mgonjwa katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa miongozo au ahkam alizotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hususan fi ziyarati almaridh, hasa za kumtembelea mgonjwa na kumjulia hali, an yurqiyahu wa yad'uwa lahu, ni kwanza, jambo la kwanza ni kumwombea dua na kumsomea dua mbalimbali za shifaa ili apate kupona. Imethibiti hadithi kwa Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha ata maridan, anapokwenda na kumfuata mgonjwa, au utiya bihi ilayhi, au akaletewa mgonjwa kwake, qala adhhib alba's, basi husema kumwambia tatizo liondoke, rabbu nnas, mlezi wa watu, ashfi, mponeshe, wa anta shafi, na hali ya kuwa wewe ndio mponeshaji, la shifaan illa shifauka, hakuna ponosho lolote ila lako wewe tu, shifaa la yughadara saqman, ponosho hilo haliwezi kushinda ugonjwa wote. Kwa dua hii utaweza kumsomea na kumwombea mgonjwa. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu ni idkhali surur alayhi, ni kumwingiza furaha na amani na matumaini ya kupona. Watahadduth lahu bima yanfa'uhu, na kuzungumza naye kile ambacho chenye manufaa na kizuri, sio mletee stori za misiba, stori za mambo ambayo hayapo katika pahala pake. Waduau lahu bishifa, huku ukimwombea dua. Watabshirihi bilburi min maradh, na kumbashiria inshallah utapona. Watadhkirihi bilajri alladhi yalqahu alabdu almubtala, na kumkumbusha ujira anaopata mtu anayepata mtihani na msukosuko kama hii ya ugonjwa mbalimbali. Wadhalika litakhfif, kwa sababu lengo hasa ni kumpunguzia yale maumivu, min muanati, maumivu na mateso anayopata, na kumliwaza awe na subra na avute ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huku ukisema la ba'sa alaik tahur insha Allah, hakuna tatizo juu yako, usijali, utakuwa msafi na kutaharika na makosa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo jingine vile vile ni kuamrishwa kutibiwa mgonjwa, na hii haipingani na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila kitu kila ugonjwa kuna dawa. Kwa hivyo ni kumnasihi kuendelea na matibabu ambayo aliyopata na endelee na tiba fulani ambayo itaweza kumsaidia na aweze kutibika kwa salama na amani kabisa. Lakini pamoja na hivyo, umkataze antadawi bilmuharram, asije akajitibu na mambo au dawa zenye uharamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima hurrima alaykum, Mwenyezi Mungu hakujalia kupona kwenu Au kutumia kwenu dawa kwa kile alicho kuharamishieni juu yenu. Kwa hivyo iwe ni matibabu ambayo yapo sahihi kabisa. Na vile vile ni haramu kuweka mambo ya itikadi, mambo ya upotofu, mambo ya ushirikina. Kwa mfano taaliki tamaim, yani kuweka herizi au akaweka bangili fulani ambazo zitaweza kumponesha. Hii kwa kweli Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza, man allaka tamimatan faqad ashraka, yeyote ambaye atakayetundika herizi kwa ajili hii ipate kumsaidia na apate tiba, hii itakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, ni amtegemee Allah pekee, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na awe katika hali ya furaha na amani kwamba shifa ipo kwa Allah pekee kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hii ni miongozo na nasaha za haki za unapomtembelea mgonjwa kumnasihi kama hivi. Na vile vile uchunge wakati. Kuna wakati time nyingine inakuwa ni wakati ambapo si munasaba. Kwa hivyo uchunge wakati gani anakuwa mgonjwa anatembelewa na anaruhusiwa. Wallahu a'lamu wa ahkam.